Cha msingi katika maisha ya ndoa lazima tuwe makini mno, tuwe na weledi ambao tumeshauzungumza huko nyuma kwa nyuma bwana harusi, tumewapa elimu nzuri tu ya kutosha. Kwa hiyo katika maisha ya ndoa kinachohitajika zaidi, nahtaju ila qadrin kabiri min at-tanazulat. Kinachotakiwa katika maisha ya ndoa kwa hawa wanandoa, yani kuwe na sehemu kubwa sana, kwa Kiingereza wanasema ku cool down. Kila mmoja kati ya mume na mke awe anajishusha kwa mwenzake. Nazungumza kwa muhtasari. Maisha ya ndoa ni tofauti na maisha mengine yoyote yale. Maisha ya ndoa ni maisha ya ulaini laini, maisha ya raha. Kwa hiyo maisha haya yanataka mume na mke wote, kila mmoja awe na utayari wa kushuka chini. Mwenzake akipanda juu, yeye ashuke chini. Ina maana maisha ya ndoa sio kama ule msemo tunaosema kwamba moto unazimwa kwa moto. Hapana, moto unazimwa kwa maji. Mwenzako akiwa moto, wewe kuwa maji, ndio tutafika. Lakini kama tutaishi maisha ya ndoa kama watu wanavyosema, ukimwaga ugali na mimi namwaga mboga, ikiwa mbwai na iwe mbwai, hatutofika. Maisha ya ndoa hayataki hivyo. Kwa hiyo ndugu zangu ambao leo mtafunga ndoa, haya maneno ya kamateni na yafanyieni kazi. Na kwa sababu nyinyi ni wanaume, nyinyi ndio mnatakiwa zaidi mtanazal, kwa sababu hao mtakao kwenda kuishi nao ni watu laini, ni watu softi, hawataki kero, hawataki tabu. Pamoja na kwamba watu wanasema wanawake wana shida, mwanamke kwa mwanamume hana bwando. Hawa watu Allah ashawaeka ni laini kabisa kwetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema rifqan bil qawarir, ndio maisha yanayotakiwa tuishi nao hawa wanawake, rifqan bil qawariri. Mtume amewafananisha wanawake na glass, kioo. Unapokuwa umekamata kioo unakuwa na tahadhari sana kisije kikavunjika. Na wanawake ni vioo, hawataki mangumi, hawataki mateke, ni mistari tu, maneno mazuri tu. Mara nyingi kuna maneno mimi nayatumia ambayo mtu unaweza kumwambia mamie sheghele, wewe ni halwa na wewe ni tende na wewe ni pipi na wewe ni peremende, nakupenda wote kwa ujumla, wala sikupendi kipande. Wallahi we mwana nakupenda, njoo huko huko usende. Almar'atu
Takbir! Takbir!
Almar'atu kainun atifiyun tataatharu bilkilmati lhilwa. Mwanamke ni kiumbe aliyeumbwa ni mtu wa mapenzi mapenzi tu, amekaa kimapenzi mapenzi tu, anaathirika na maneno mazuri, sio maneno machafu. Kama ulivyomfuata mpaka leo watakaofunga naye ndoa, au wale bwana harusi ambao tayari ni wazoefu, hao kina mama walifuatwa kwa maneno mazuri, ndio mtoto akaingia kwenye 18, leo anaitwa Mama Muhammad, Mama Abu. Kama ungemfuata na maneno mabaya asingelikubali. Kwa hiyo mwana wa kike anataka maneno mazuri, uende naye kiupole, na ndivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyotuelekeza. Kwa hiyo ndugu zangu, maisha ya ndoa yanataka lazima kuna atanazul, lazima tushuke kwa wake zetu, na wao nao wake nao washuke. Mwenzako akija juu, wewe unakuja chini. Kwa mtindo huu tutafika. Hali kadhalika maisha ya ndoa yanataka asabru jamil, subira ya hali ya juu sana, kwa sababu subira ni asasu fil alaqati zawjia, ni jambo la msingi sana katika maisha ya ndoa. Yani inatakikana maisha ya ndoa tuishi maisha ya unywele, kama vile unywele, mtu huyu ameshika unywele ncha hii na huyu ameshika unywele ncha hii. Sasa unywele watakiwa usikatike. Kwa hiyo mwenzako akivuta wewe legeza, lakini mwenzio akivuta na wewe wavuta, unywele utakatika, ndoa itakuwa haipo tena. Kwa hiyo tunatakiwa tuishi hivyo, sio maisha ya jino kwa jino, pua kwa pua, sijui kichwa kwa kichwa. Hatuwezi kuishi.
Maisha ya ndoa ni kitu kimoja kizuri sana. Kama tutajuliana katika maisha ya ndoa, ndoa itafika mbali sana, na ndio tunachotaka. Nadhani hata juzi tulikuwa na kongamano liliandaliwa na ofisi ya Mheshimiwa Mufti kuhusiana na mambo ya talaka. Zimekithiri mno, ni kwa sababu ya watu pia wanavyoishi, hawana elimu ya kuishi. Mume hana elimu ya kuishi na mke, wala mke hana elimu ya kuishi na mume. Kwa hiyo imekuwa talaka ni nyingi, tunaipa mzigo serikali, maana watoto wa mtaani wanakuwa ni wengi, mabalaa yanakuwa ni mengi. Yote ni kutokana na jinsi tunavyoishi. Lakini kama tutafuata maelekezo, kama tulivyofuata maelekezo kwamba oweni leo watu wanaoa, vile vile tufuate maelekezo kwamba kaeni hivi, maana aliyetuambia tuoe ametuelekeza na jinsi ya kuishi. Allah akatuambia tuoe, lakini akatuambia waashiruhunna bil ma'ruf, kaeni na wake wenu kwa wema. Wema Mtume naye akaja akasema uko rifqan bil qawarir, yani tukae nao hivyo kwa ulaini.